Maisha ni testimony.
Anakuitaga mara ngapi? Na mara ya mwisho alipokuita alikwambia nini?
Mimi nachoona wewe kama wewe unatakiwa ujiangalie wewe, yaani usiangalie mama, baba, nani anasema nini kuhusu wewe, kwa sababu mwisho wa siku ukiharibu, ukitengeneza ni wewe.
Sasa kwa kipindi ni kigumu kweli, hela unakosa kweli, sababu pia ni kwamba ndio hivyo, unasikia mtu anapata rai kweli, aibu kutembea.
Maisha ni testimony. Yeah. Let's create memories, beautiful stories. Tunacheka, tunaishi, tunapenda kwa moyo. We keep on trusting God's timing so good. Yeah, we know, yeah, we know. Gzebest Funny and Lifestyle. Gzebest, always good vibe. Live, love, love with me. This is the Gzebest.
Hello, what's up everybody? Hope you're doing good, hope you're doing okay. It's another beautiful day. Tunakutana ndani ya Gzebest Fun and Lifestyle. Leo tumeamua kwenda movies, mimi pamoja na ndugu zangu, yani watoto wa babangu mkubwa na shangazi yangu, baba zangu wakubwa na shangazi yangu. So tuka decide leo tuwe na kamtoko kidogo, twende zetu Mlimani City tukale pamoja na kuwatch movie cause leo it's Saturday, ni siku ya weekend. Kwa hiyo ya itakuwa nzuri sana tukikutana kwa pamoja, kwa sababu mambo ni mengi, tunashindwa hata kukutana kupiga story. So hii ndio chance pekee ambayo tunaweza tuka hang out pamoja. So guys, let's go tuone vitu ambavyo vitaenda kutokea huko. Acha tufanye kiusafi kidogo. Nitabeba na jacket sababu hali ya hewa ya leo sio mchezo.
Gee, you're the one. I was walking down the street one day when the sun was shining bright. There you were, just a smile away, like the stars had come to life. Eyes like the ocean, deep and wide, I couldn't look away. Then you caught my gaze.
From the moment our eyes first met, a bond was formed, a love set. In your smile, I found my home.
This outfit is cute.
With you, I'll never be alone.
Iko on process.
I appreciate the love you give. In your embrace,
And this, wateja wangu jamani, msione kimya, ndio niko nafanya oda zenu.
I choose to Forever yours.
So this one iko on process pia.
Stay loving you more each passing day. Through every storm and sunny sky, with you my spirit, with you I'll never be alone. I appreciate the love you give. In your embrace, I choose to live forever yours. My heart will stay loving you more each passing day. Through every storm and sunny sky, with you my spirit learns to fly. Your laughter's melody so sweet. In your love, my soul.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you.
Before we go out, let's do some TikTok challenges. My phone is here. Hebu nichukue stand nyingine niwaonyeshe mambo yanavyokuwaga. Kabla sijatoka nje, huwa napenda kufanya TikTok challenges.
Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed.
Wewe ndo utatuchelewesha wewe. Haya. Tina ameshatoka? Haya. Haya. Nafanya mimi nafanya challenge. Wewe ukimaliza kuoga niambie. Unavyojiandaa mimi natoka. Haya. Umeona? Wachelewaji sasa utawajua tu. Hizi mic leo nitawafanyisha content hadi kushia damu. Tafute sound nzuri ya leo. TikTok lazima uwe live. Nikitaka dance naangaliaga class. Huyu anaitwa Miss Nafula.
Know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. In the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. Gee, you're the one. I was walking down the street one day when the sun was shining bright.
Anataka nini huyu?
Just a smile away, like the stars had come to life. Eyes like the ocean, deep and wide, I couldn't look away. Then you caught my gaze.
From the moment our eyes first
By the way, nimemwagiza hapa waninunulie nini? Sunscreen.
was formed,
So, nikamwambia hivi, kabla hujainunua, ipige picha, mtumie ChatGPT.
in your smile,
Akikwambia ni OG ndo mchukulie. Akikwambia fake achana nayo. Sana ananiambia ameenda kila duka. ChatGPT anamwambia ni fake. Ngoja nimwambie tu aache, nitaenda mwenyewe. Walai.
I appreciate the love you give in your embrace. I choose to live forever yours. My heart will stay loving you more each passing day.
Na huwa na save wapi? Na hiyo hii ya Chadi.
Through every storm and sunny sky.
Hizi hakuna kitongoza hii naweza nikaifanya. Huyu anaitwa Vivianet. Vivianet. Ehe. Moyo wangu na viraka juu wengi walinimea. Yeah, let me do this. I swear nasikia best.
Maisha ni testimony, testimony, yeah. Let's create memories, beautiful stories. Hatunacheka, tunaishi, hatunapenda kwa moyo. We keep on trusting God's timing so good. Yeah, we know, yeah, we know. Gzebest Funny and lifestyle. G The best, always good vibe. Live, love, laugh with me. This is the G, the best.
2,000 years later.
Hivi. Hivi. Is it okay? Alile, alile, alile. Na hivi ndo huwa nachelewa. Ndio maana napenda kujiandaa risali moja kabla ndio niondoke nikiwa nimeridhika na amani ya moyo. Anyway, let's go. Tupatane mbele.
Kama mmelingana wote.
Unaona tumelingana. Nimewapita mwaka mmoja miwili. Nimewapita mwaka mmoja miwili. Sio mkubwa sana.
Wa kuzaliwa kabisa.
Kwa ba mkubwa. Eti mnaenda wapi?
Nikamwambia nikawa sasa mtaki vikao vya wasichana, je, mtaki kula mahali au?
Ndo hapo. Mmependeza hadi la.
Wewe mwenyewe umependeza sana. Yaani kama umedesainiwa na yule Inki Stylish.
Kweli ndio sitaki vizuri. We,
Tushuke tuone vizuri luku.
Luku ni shoga nywele. Nywele.
Mwanamke umbea.
Naona
As you can see my hair. Jamani, ndio nimejikuta nimekosa muda wa kusuka jamani.
hiyo kofia imekupendeza na hiyo
Mama baba. Sina tepi ya mimba. Ngoja kuweka filter.
Edna. Hamnaga filter kwenye vlog za YouTube.
Ah, hapo unafanya vlog.
Walai eti wanataka filter.
Kwamba tumefika. Basi kwenye mwanga.
Hi guys.
Kama mnavyotuona.
Ndio tunaingia sasa.
Yeah.
This is Arusha. All eyes on me kama Tupac. My sister Du anasema oh my God. Kama hiki. Dada, unajua kuzingatia vigezo na masharti.
Jamani,
Hebu niambieni movie inaanza saa ngapi?
Kule kabisa. Ndio nimemwelekeza je huku, ngoja nimpigie tena. Yaani yule elewagi jamani.
Movie ndio ishaanza sasa hivi au tuendelee tuje? Ikiwa imeanza tutakuwa tuelewi.
Nini?
Kwani ikisha si wanairudia tena? Saa ngapi?
Wanarudia saa 4, saa 4 mimi nitakuwa tayari nisha nani?
Saa 4 mbali.
Kwa sababu mimi nakuwa saa 3 nasali. Lazima tusali nyumbani.
Twende basi.
Bora tuende saa hivi.
Hiyo saa 3 tunasali.
Tumsubiri mwenzangu na mpaka na hapo mimi ndo katibu sasa inabidi niongoze.
Wa ibada.
Hapa inabidi niwaambie mama na nyinyi mmependeza jamani.
Wewe zaidi.
Wewe ndio umependeza.
Dada amezingatia vigezo na masharti.
Say to me now, I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Yaani pamoja na mikono.
Fake to me now.
Mwambie aingie huku.
Up with you in the morning.
Dada una jitihada za kuelekeza.
So
Sasa hivi dakika 31. Hiyo tumeshachelewa ile. Sikiliza, kwani kwa hiyo movie hamna inaanza saa 1?
Au saa 12.
Saa 1 ni Da Free Market. Tunaweza tukaenda.
Kwa hiyo Da Free Market tutapanda boat tunaenda Da Free Market. Foleni kule tutawahi. Hapo inaisha saa ngapi? Kwenye saa 3. Mimi saa 3 nitakuwa natoka ni ibada.
Hilo nyie hatujaenda na muda. Tunakubaliana hivi.
Basi kikao kikaanza tena cha wadada kama unavyoona, wadada wa familia wadada Gen Z. Sasa hapo Ndo tukagundua kumbe kuna watu wanatu hide status tusionane. Yaani WhatsApp mtu anaposti vitu vyake wengine msione. Instagram sijui uko TikTok mtu anakublock ili usimuone. Why? Why?
Jamani, familia na tunaidiana na msemi. Mi sijaahidi mtu yoyote, yaani Devi anaona status zangu, Daudi anaona, shangazi ana mkubwa Menzi hadi kaniambia wewe huwa naona status zako.
Kuna siku sijui vijana gani huko akamfungulia baba TikTok, akamfungulia Instagram.
Eh. Mama.
Nikafollow page zile za nanilia za
Yeah. Lakini ujue mimi simuoni siku hizi Ruti TikTok. Amemfollow kila mtu bila kamfollow kila mtu. Hauwezi jua. Unajua watu wakitaka kukustop anakupata mara nyingi. Maskini. We hadi unaliza watu Ruti.
Eti anawambiaje? Umesikia kuzo? Anawambiaje? Eti ni stress tu dada, nilikuwa nimeelewa.
Alilia.
Hapo ametoka kuongea naye juzi,
Mi hadi mimi ananishtakiaga kusema za ukweli, ananishtakia ni Ruti.
Mpaka inafikia mtu anaamua kuwa katika mazingira fulani au situation fulani, inatokana na utafutaji.
Maana ndo dada kubwa.
Nataka niwaambie kitu kimoja, iko hivi, kuna sisi ambao tuna baba na mama, sawa, na baba anafanya kazi serikalini, si unanielewa? Lakini inafika hatua katika familia mama anachagua mtoto wake wa kumpenda, ambaye akimpigia simu, mama, nina shida kiasi fulani, mama yupo radhi akakopa hata kwenye vikoba afanye hiki hiki ili apate. Ila kuna sisi ambao ukimwambia mama nina shida kiasi fulani, mama ashughuliki. Yaani huo tu ndo uhalisia wa mamangu nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo sasa ikafikia hatua mimi nikaa nyumbani nikikaa, lakini mpaka ikafikia kwanza kipindi cha mimi kwenda kutafuta kupanga, nitoke nyumbani niende nyumba yangu nikajitegemee mimi mwenyewe. Je, nione maisha ya kujitegemea na kukaa nyumbani yanakuwaje? Haya,
Lakini Ruti haufikiri kwa nini anampendelea au anafanya hivyo kwa ajili?
iko hivyo tu, tunaona kama akili inatokana na mtu mpaka anaingia mtandaoni huko TikTok hapo anafanya vitu vya hivyo, inatokana na hivyo. Ila kama mtu unataka kujipatia kipato, wewe unaweza kuingia sehemu na ukafanya ujinga kwa sababu utakuwa na shida gani labda tofauti na hela. Lakini
Lakini kuna njia nyingi za mtu kutafuta.
kama hivi unaenda sehemu kuomba kazi, unakuta labda kuna mtu kasema nataka ile connection yake, kamweka ndugu yake. Nimeingiza zaidi ya milioni 1 na ndio imeniwezesha
Sasa kwa nini hiyo hela unapata hela nyingi hivyo Ruti unashindwa kufanyia kitu kikubwa?
hiyo hela imeniwezesha. Mwaka jana mwezi wa 10 niliingiza kama 800,000, mwezi wa 10 ile 800,000 ndio nikafanya utaratibu wa kununua kitanda, godoro, nikanunua duka lingine, kana nikalipia na kodi. Mwaka huu nimeingiza kama 500,000, ndio nimenunua kabati langu kitchen cabinet, nikanunua na kabati langu la nguo.
Kama unavyoona kikao kimekolea haswa. Hapo tunaendelea kuzungumza pamoja na Ruti ambaye yeye kwangu mimi ni mdogo wangu. Kwa Edna na Tina tuseme ni wako sawa na Tina hapo. Mimi na Eliza tumezaliwa mwaka mmoja, hivyo sisi ni tupo sawa. Alafu anayefuata hapo kwa ukubwa ni Tina mwenye nguo nyekundu. Alafu anakuja Ruti na Edna ndio wanalingana. So hapo tulikuwa tunajaribu kudiscuss kuhusiana na contents ambazo huwa Ruti anazipost on social media, especially TikTok, lakini pia hata Instagram. Tukawa tunamwambia hizo contents zinakudhalilisha, na hizo live ambazo huwa unazifanya huko TikTok zinakudhalilisha, kwa nini unafanya hivyo? Tunajaribu tu kukumbushana. So ndo akawa anatuambia hapo kwa nini anafanya aina hiyo ya contents. Anasema kwamba zinamuingizia pesa, na sababu ya yeye kufanya hizo contents kwa sababu anaona kabisa hali yake ya kiuchumi sio nzuri. Kwa hiyo hiyo ndio namna pekee ambayo yeye anaingiza pesa.
Mtoto akipatia
Sisi ni perfect. Sisi ni Mabikira Maria, hapana.
Wenyewe tunazingua.
Hamna mtu ambaye yuko kwenye mahusiano sio na wanaume, hamna mtu ambaye ametoka naye nini, kila mmoja ni jamani, unalia tena. Usilie bana.
Kasema Luti. Luti kasema
Nini?
kwamba mimi ni perfect.
Hamna perfect. Hakuna mtu ambaye yuko nini perfect. Sawa, kuna vile vitu ambavyo unajiepusha ambavyo vinaweza vikakuaffect pia kwa wanasema nini career yako na pia mtazamo wako kwa watu watakuchukuliaje. In case one day tunataka kwenda kutoka kazi sehemu hata ya marketing tu, ya marketing sehemu, wameenda pale mbona mbona tushie kuonaga TikTok anafanya moja mbili tatu, ndio kanielewa. Kwa hiyo itakuaffect wewe future yako, sitanielewa. Mimi nakupenda vibaya mpaka akaniambia sasa yaani nilikuwa natamani Ruth awepo asherekee, yani na mimi wote tulioalikana, hakuna mtu ambaye kutaka asiwepo. Hata wewe nilikuwa nataka uwepo, lakini situation iliyotokea ni kwamba unakuta sasa, yani mpaka unasema why my cousin anafanya hivi, ananikwaza mpaka siku yetu kwenye SMS alikuwa ananiambia kabisa, akaniambia nitakublock, na mimi nikamwambia ni wewe sawa.
Anafanya hivi. Aliandikia huko.
Mimi nikasema sawa, yaani nikasema sawa, mimi mwenyewe nikasema sawa, lakini what you are doing is not right.
Kwa sababu
Mimi nilitaka kumwonyesha watu kwamba unaweza ukajikuta sawa, sisi sio perfect, lakini we do love you, yani sisi tunakupenda sana Ruth, hujui niko namna gani, lakini ndio tunashangaa wewe unajitoa, unatafuta hakuna mtu mwenye hela hapo, kuna mtu anakufunika au kuna nini, lakini mimi nitakusahau wewe Ruth.
mpaka tunafanya hivi. Unajitoa wewe, unaleta mara eh. Kwa upande wangu sawa, siwezi kusema labda baba mdogo ana makosa au wewe una makosa. Najua mkubwa akosei, eh. Kila kitu kinatokea kwa sababu anaona labda mimi mfano mkubwa nakuelewa dada yetu rudisha hii na yetu anaongeaga na wewe mara ngapi, anakuitaga mara ngapi, na mara ya mwisho alivyokuita alikwambia nini?
Devi anaongea. Tina, mimi hapa nilipokuwa nyumbani. Sawa, mimi nilikuwa mimi inafika tu mpaka najiulizaga hivi kwa nini nimekuwa hivi. Mimi nilikuwaga ni mtoto fulani hivi. Na hofu ya Mungu, naogopa mitandao. Yaani mimi nimekuja kutoka huko baada ya baba mtoto wangu mimi pia na nyumbani kwetu ikafika tu. Mimi mama yangu hajawahi kunipa moyo Tina.
Sawa,
Kuna mzazi, kuna mama yule mwingine ambaye anakaa na mtoto wake anampa mzigo. Mimi kwa upande wangu mimi hajawahi.
Ila nikwambie,
lakini mimi hapa umesikia kuki Daesi ashamuita sana Ruthi, ashaongea naye sana, na mara ya mwisho alimwambia Ruthi, nenda nyumbani, umepanga. Sisi hapa kikwetu hatutakiwi mtoto wa kike kwenda kupanga, umenielewa? Tunachotakiwa mama awe amekukosea, baba awe amekukosea, inabidi utoke tu uende nyumbani upige goti kutoka mlangoni ukamwombe msamaha mama na baba, mwambie mimi nimekosa, mimi ni mtoto, sikiliza, mimi ni mtoto,
Mimi baba yangu hajawahi kunikosea.
Kwa hiyo inamaanisha bado wameondoka kwa sababu ya hii.
unakubali
No, nisikilize. Mimi ndo niliamua kuondoka nyumbani.
akaamua aondoke, basi akamuita ondoka, ukishamaliza niambie na mimi nitampigia mama simu akonfirm kwamba amerudi, alafu alimwahidi nitakupa mzigo nini ufanye biashara gani ya perfume, nitakupa 200,000 na logo. Kama unataka jina gani, mimi kuna mtu anaimba logo pale zamani, atamwekea logo, utaweza perfume. Utulie mdogo wangu, maisha yanapita, lazima utulie, kwa sababu analia kusema za kweli. Basi huwa analia yule dada analia kabisa, kabisa, Elina Maziko analia mpaka anateseka kabisa hivyo, anasema mimi niongee na wewe kama tu umeshindwa kumsikiliza basi hivi mimi nikujua kosa ngapi? Sasa
Mimi nachoona wewe kama wewe unatakiwa ujiangalie wewe, yaani usiangalie mama, baba, nani anasema nini kuhusu wewe, kwa sababu mwisho wa siku ukiharibu, ukitengeneza ni wewe, yaani kuhusiana tu na wewe. Kwa hiyo inaweza ikawa mama anakuja anakupa changamoto. Mimi mwenyewe sometimes nyumbani kwetu, sio kwamba familia yetu ziko perfect, kuna muda hawakuelewi, wanaona yaani unawasumbua tu, unafanya nini, yani kwa mfano, yani unahangaika tu. Kuna sehemu watu unahisi hivi, huyu ni mama, huyu ni babangu kweli? Yaani unaweza ukahisi tofauti. Unaona wewe at least una mtu mmoja ambaye unaona yuko tofauti.
Mama ananisaidia sana.
Sometimes mimi kwa mfano nilivyokuwa chuo, kama angekuwa ni mtu mwingine labda hata ningekata tamaa ningeacha chuo. Lakini sasa hutakiwi kukata tamaa kwa sababu mwisho wa siku hayo ni maisha yako. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya ni wewe kujipambania
So as you can see tunaendelea kupeana mawaidha. Kiukweli hichi kikao kilikuwa kijapangwa kuwa hivyo, lakini kikatokea kuwa hivyo na kimekuwa na impact kubwa sana kwa sababu tumeahidiana kwamba tutabadilika. Hapo tukawa tunamtolea mfano Ruti. Yeye alikuwa anasema kwamba anaona maisha yanamuelemea kwa sababu alipata mtoto akiwa nyumbani, kwa mama yake anaona ashazinguaga mwanzoni. Unajua wazazi ambavyo wao wanarudishwa nyuma na watoto ambao wamezalia nyumbani. So anahisi kama hiyo ndio reason ya yeye kutokueleweka nyumbani. Tukawa tunamwambia kwamba kuna chance ya kubadilika kwa sababu hata Tina pia alipata mtoto akiwa nyumbani na akaweza kuchange. Yani ametuthibitishia kwamba harudii tena, yani sio yule ambaye tulikuwa tunamfikiria. By the way, sorry guys for bad sound. Hii inatokana na tulikaa sehemu ambayo mziki ulikuwa unapigwa mkubwa sana, na kama mnavyojua ukiweka mziki wa mtu mwingine kwenye YouTube yako lazima ikupige strike ya copyright. So I'm so sorry.
Mimi nilisema mimi bambabu kunichagua chini ya masofa.
Lakini tujue kuangalia
Kwa mfano una at least mtu hata anaelewa.
anaelewa.
Imagine Tina angekata tamaa aseme nyumbani shikishia baba mkubwa alikuwa amemchukia vile.
Imagine Tina alipotokea. Yaani alikuwa na hasira ajabu, lakini sasa hivi anaona yuko mstari
Alikuwa hataki hata kumuona. Anamkimbiza na panga, lakini wewe Ruti walikukumbatia. Babangu alikukumbatia.
umeona?
Umeona?
Haya, mimi nikataliwa na kila
Yaani huyu ndio alikuwa kwenye situation ngumu, lakini amekuja ku prove wrong kwamba naweza kubadilika.
kalikataa. Ngoja, ngojeni kwanza. Hadi mimi sikukataa.
Hadi wewe kukataa.
Ngoja ajibu.
Ndio mtu ambaye nipo naye hivi yani.
Yaani
Ananiambia
Wewe mwenyewe ulimkataa vile vile.
wewe muulize alipo, mimi nishafika mpaka alipokuwa anakaa nilikuwa nambebea vitu nampelekea.
Singida.
Muulize.
Singida wapi?
Unataka kusema
Na Singida watoto ndio tukawashtuka.
mambo.
Singida kule inakuwaje?
Imagine na aliteseka.
Sana.
Hivyo amepambana, amerudi kwenye na sisi tunatamani na wewe usikate tamaa hiyo hali.
Basi mimi tayari nilishabadilika, tayari mtandaoni nilisha, ndio maana nikaa niko basi mniwezeshe.
Unaweza ukawa mtandaoni, ndio nasema unaweza ukawa mtandaoni.
Mimi sawa, mniwezeshe.
Wewe mimi sijui ingekuwaje.
Sawa, basi mnikopeshe na ahadi nawarudishia.
Mimi nakuelewa.
Baba, mimi nina baba tu, lakini baba alikataa.
Basi mnikope, mimi naahidi basi mnikopeshe, naahidi nawarudishia.
Hamna shida, ila utuahidi kwamba tuna change.
Yaani chenja, yaani na nisikilizeni,
Yaani unabadilika. Tunaweza tusikukopeshe tukakupa.
sikilizeni. Kweli mkinipa hela ya mtaji nabadilika.
Kweli?
Hamtaniona mtandaoni.
Wewe unatublock bwana.
Mimi siwezi nikawablock. Kwa nini wablock? Mbona ile nimepata juzi huko live? Sikutafuta block. Nilitafuta siwezi nikawablock. Kweli naahidi kubadilika. Ila kama kweli mna moyo, basi nipeni nikopeshe hizo hela za nifanye biashara. Biashara ni inalipa na mniungishe, mnitafutie na wateja.
Mimi ndo nakwambiaje, hiyo TikTok unaona ulivyo na influence kubwa.
Hiyo
Unaweza ukachangia kuuza
Akaunti zote nimeziua zote hazipo. Zile akaunti zangu zote kubwa nilikuja na akaunti gani? Akaunti nilikuwa na followers 15 huko.
15K.
15 zote nimeziua zile akaunti.
Ndio followers wako walikuwa ngapi?
Juzi nilikuwa na followers kama 15 na 15 hivi.
Hapa kulikuwa hamna haja.
Yaani
Kufuta kila kitu.
alafu kwenye posti zangu siwezi nikaposti
Ukaanza kuuza biashara zako. Hata niletee maji.
Gee, you're the one. I was walking down the street one day when the sun was shining bright. There you were, just a smile away, like the stars had come to life. Eyes like the ocean, deep and wide, I couldn't look away. Then you caught my gaze.
From the moment our eyes first met, a bond was formed, a love set. In your smile, I found my home. With you, I'll never be alone.
Haya sasa wadada, ikafika sasa sehemu ya kuambiana relationship status zetu zimekaaje, kwa sababu umri unaruhusu.
I appreciate the love you give in your embrace,
Ah.
the
Ujipambanie.
Yaani sio kama ulimwengu wa kina mama zamani wanaolewa na miaka 18, 17, 20, 25, 26.
love you give in your embrace.
Hapa sasa hivi wote kila mtu ana watoto 7, 8, 9 kwa zamani.
I choose to live
Lakini kwa ulimwengu wa sasa hivi unafikia inabidi upambanie almost wewe
forever yours.
Lakini pia kwenye kujipambania shoga yangu ifike 30.
Ai, ndio wanasema hivyo, lakini usiwe na pressure ya umri kwamba unafika umri fulani unajiingiza kwenye
Ndio.
Through every storm
mahusiano, unajiingiza kwenye ndoa ambao unaona sasa mimi
Yoyote.
sunny sky,
ndio mtoto kwako njoo kwa sababu unaona unafika 30 unaanza kuchanganyikiwa.
with you my
Hapana, just relax, jipende,
Ila kweli
with you I'll never be
endelea kuishi maisha yako, utakutana na yule unayefanana naye muda ukifika mwafaka. Inawezekana ikawa kwenye 30 years now,
kweli
appreciate
inaweza ikawa kwenye 40 years. Don't be afraid, don't be ashamed.
Haya ya no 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 no.
Ni kweli, mimi naweza nikasema hivi, don't be afraid.
Sikiza nikwambie hivi Eliza. Yani katika hiyo kujibuild kwako pia, yani usikatae watu, yani kila anayekuja eti unamkataa.
Na we Dagoli, we na sisi tunafika taarifa zako tunazo.
Unamkataa.
Mama mdogo amesema Goli anapatwa na wanaume anawakataa, mpaka wanaume wanampata mama mdogo, wengine anaoa anampata mama mdogo analia.
Through every storm
Makambaku pale mama mdogo.
Sasa kweli wewe mtu anakuwa sio type yangu.
and sunny sky,
Imagine.
with you my
Sio mtu ambaye mimi na
Tuambie mwenzetu.
Your laughter's melody so sweet.
walai, kila mtu ana type yake. Mie nipate mkaka mrefu mweusi
In your love, my soul is complete.
Acha basi, Kenya.
Kenya.
Kumbe anapenda Wakenya.
Sijasema mimi nataka nataka Kenya, no, mtu yoyote.
Kwa hiyo lakini hatuwezi kumkatalia, msikie mtu ana type yake na mtu amemtaka.
Yeah. Lakini sio tu hivyo.
Inaonekana wale labda waliokuja sio watu ambao wamependezwa nao.
Alafu pia unakuta mtu yani unaona yani kabisa yupo yupo tu, lakini sasa anaona yani hivi, unajua saa nyingine klasi yako Eliza na mtu ambaye unamhitaji, kila mtu ana
yule mwingine anaitwa nani? Mama
Unabidi ya.
klasi yake, na kwa hiyo huyo mtu ambaye utakuwa naye hata kama rafiki tu, yani muendane, kuwe na chemistry. Mimi siwezi nikaolewa na mtu ambaye sio rafiki yangu, yani lazima tuwe tunaelewana, tuna chemistry ambayo inaweza.
Kuwe na umeona na chemistry ya
Wewe umeona Dalevia na mume wake, umeona Daepi na mume wake, we Daepi na Tony hadi la
Daepi na mme wake. Yaani jamani, hebu tuangalieni hata dada zetu kwanza ndio tuige mifano yao, sio tukurupuke jamani.
imagine
Maisha wanaishi ni maisha mazuri, wanaelewana na waume zao, hata kama wanagombana au jui, lakini wanaishi yani marafiki, yani wanapendana sana jamani.
wana enjoy, lakini my best friend yeah. Eti mtu tu kwa sababu anataka kukuoa.
Rafiki yangu sio tukarudia makosa. Mimi naenda.
Haya, mi nimesema type yangu. Haya, Tina type yako.
Mimi jamani, kusema za kweli.
Eh.
Niacheni.
Tina kuhusu wanaume haya hataki.
Mimi najua type yake.
Wewe umejuaje? Hichi kikao kizito.
Nilisahau
Au wapi? We, Eliza alisahau kukuahidi. Wala kumbe mimi huwa naahidiwa.
Anakudanganya mwenyewe. Hamna bwana.
Nye watu sio vizuri.
Mimi natania.
Mimi sitakushangaa shoga yangu. Asiwe mbabu. Lakini asiwe mbabu mwenzangu.
Hamna bwana, mimi nataka mwanaume, sitaki nani, sitaki mvulana au kijana, hapana.
Mvulana. Hapo hapo nipe clock it.
Mimi sasa hivi hilo ndo la kwanza. Naomba sana Mungu anisaidie mwanaume ambaye atakuwa na upendo, atakuwa na huruma pamoja na mwanangu, kwa sababu mimi mwanangu hana baba tuseme.
Nani maiki lakini.
Tuombee, tuombeane hivyo, lakini mimi bado sana nipo, mimi bado nipo sana, bado najitahidi kwanza miaka mingapi yake?
Unajitafuta.
Ana miaka 25 sasa. Mwaka huu 26.
Tulia.
Naweza mkaa ubwabwa mwaka huu, nawaambia Waedina.
Umesikia hiyo statement?
Naweza mkaa ubwabwa mwaka huu Waedina.
Edina ndo maana siku hizi anajiweka class.
Mimi mbona sina taarifa? Mimi mbona sina taarifa?
Chakula kianzio. Chakula kianzio damu kubwa.
Sijala bado. Ngoja anakuja kupiga keki yangu.
Nimesema yaani napenda awe na moyo kama wa baba yangu. Awe na moyo kama wa baba yangu. Upendo. Alafu awe ananiheshimu.
Mrefu mweusi mfupi mweusi.
Mweupe awe na ndevu.
Sitaki sana mdogo wangu.
Bana, mimi type yangu mimi napenda mwanaume mrefu, mweusi, smart boy, humble.
Awe na miaka mingapi?
Awe na miaka asizidi kwenye 30 na kitu.
Ah, yani awe chini ya
Yaani kuanzia 30, lakini asizidi kwenye 35, si 40 huko. Ya, 40 tukiwa wote honeymoon. Yeah.
Ah, shoga yangu Elisa alipojituliza.
Shoga yangu.
Kwa upande wangu mimi jamani,
Baba mkubwa.
Mimi nahitaji mtu tu ambaye kama asinisini mbali kama Edina. Napenda mwanaume ambaye kama baba yangu, ambaye au baba yangu, kaka yangu. Ya hivyo, yaani mtu ambaye mwelewa, Amelelewa vizuri, mwenye hofu ya Mungu.
Amelelewa vizuri.
Haya mambo mengine majaliwa sijui nini na nini, sibagui. Hata
Swala la mkate.
Hata akimiliki.
Maisha ni testimony, yeah. Let's create memories, beautiful stories. Hatunacheka, tunaishi, hatunapenda kwa moyo. We keep on trusting God's timing so good. Yeah, we know, yeah, we know. Gzebest Funny and lifestyle. Gzebest, always good vibe.
Kwenye ukoo lazima kuwe na mtu kama
Live, love, love with me. This is the G the best.
So guys, thank you so much for watching my video. Till next time, stop subscribe, like, share na comment. Na walombo too. Bye.
Yeah. Let's create memories, beautiful stories. Hatunacheka, tunaishi, hatunapenda kwa moyo. We keep on trusting God's timing so good.